Nilikaa wiki mzima jela.
Ulikaa the
Nilikaa wiki mzima saa huko upande wa nini Kibera police, Kibera police station.
Kibera Law Court huko.
Nikakaa wiki mzima wakitafutanga tu hizo pesa. Kufika Friday pesa zikajaa. Nikakuja nikatolewa. Nikaenda kwa nyumba. Kufika nyumbani mtoto wangu haki kweli sijui. Mtoto wangu alikuwa ako traumatized. Amekaa mtoto wangu ani hata sijui.
Pole. Pole. I'm sorry. I'm sorry for that, mommy. Take heart.
So kufika huko madamu akakuwa hataki kuniona, hataki kuona mtoto wangu, yeye alisema anataka pesa. So kufika hapo bwana kaka ni hoji.
This is not a Kenyan who is accusing you and abusing you.
Yeah. Kuingia kazi kama kawaida. Naona madamu amekuja amejam. Anaanza kuniuliza, "Centrine, where is my money? My money is missing." Nikamuuliza, "Which kind of money?" Nikamuuliza tena, "Since when? Na tumekaa since 2021 up to now. Hamjaiona makosa kwa message." Kando na hiyo kutafuta pesa, pia simu yangu iko missing, chain iko missing na 250 US dollar. Nikamwambia guy tena.
Hello, beautiful viewers. Once again, welcome to Shims Media KE and on my TikTok channel, Shims Family. Today, we have been visited by a visitor ambaye she has a story that kama hatutajitokeza tumsaidie, her life might end up rotting in jail. Let me introduce her and she will tell us the story. Karibu sana ndani ya interview yetu.
Asante sana Mr. Clinton.
Yes, so utaweka hivi kwa hivi. Yeah, that way.
Okay.
So labda kwa mtazamaji wetu tuambie unaitwa nani, umezaliwa wapi na umetokea wapi?
Okay, kwa majina naitwa Centrine Mtenya Wanjala. Na mimi ni mkaaji wa Western, place inaitwa Sirisia. Huko ndio nimezaliwa, Sirisia ndio our real place kwenye nimezaliwa. Huko ndio kwetu. Sasa tangu
So wewe ni kutoka Western.
Yeah, mi natoka Western.
Okay, katika familia mmezaliwa wangapi?
Tulikuwa wanne. So vile tulikuwa wanne, mwingine amekuja akapass last year mwezi wa 7.
Which ni
Ni brother yangu.
Brother yako? Ni wangapi? Yule ambaye alikufa?
Tulikuwa wanne. So wasichana wawili, wavulana wawili. Yeah.
Huyu mwenye alikufa alikuwa first born ama last born?
Mi ndio, yeye ndio second born ananifuata.
Oh, you are the first born of that family.
Yeah.
So nini ilifanyika mpaka akakufa?
Alikuwa ni ugonjwa ilikuja. Ilifika mahali akaanza kusikia maumivu kwa lungs. So vile walienda wakampeleka hosi kumpima, wakasema ako na heart nini, heart failure. Ilikuwa
Oh, alikuwa na heart failure.
Yeah.
Pole sana kwa kumpoteza ndugu yako.
Ndio.
Na mmesema mmezaliwa wanne, wewe kama first born. Mmoja alikufa, second born. So hao wengine wawili wako wapi?
Wako mwingine mmoja ako nyumbani pia, ni maisha ni hapa na pale tu.
Wapi?
Yaani ni ile tunang'ang'ana. Sister yangu pia ako hapa Nairobi.
Yes.
Pia naye pia ako hivyo, ni mahali tu ya kung'ang'ana pia. So mi nilikuwa nimejitokeza kama first born. Nikuje nisimame, nitafute kazi nifanye ili nisimamie familia yangu. Lakini hali si hali.
Labda kwa manufaa ya mtazamaji wetu, umepata jiko?
Ndio. E, nilipata jiko. So pia naye ilifika mahali hiyo ndoa haikuwa inanipeleka vizuri. Ilikuwa ni hali tu ile ya mateso nini nini hapo. Ikabidi niachane nayo ili nikuje nitafutie familia yangu 'cause ilikuwa imenitegemea sana.
So ulitoka kwenye ndoa, hauko kwenye ndoa sasa?
Siko kwenye ndoa, sasa mimi ni single mom.
Okay. Oh, uko na mtoto?
E, niko na mtoto.
Mtoto wako anaitwa nani?
Anaitwa Lynn Given Nasimiyu.
Lynn Given.
Yeah.
Ni msichana?
E, ni msichana.
Oh, ana miaka mingapi hivi?
Ako na miaka 10.
10 years.
Yeah.
Wow, congratulations to her. Naam, how old are you?
I'm 32.
You are 32.
Yeah.
Naam, Turudi ndani ya story yako ya maisha yako. Umesema umezaliwa kule Western.
Yeah.
Hapa Nairobi umejipata mwaka gani?
Oh, hapa Nairobi nikianza maisha nimekuja ilikuwa 20 2015.
Yes.
Nikikuja ilikuwa mwisho wa mwezi, ilikuwa mwisho wa mwaka, ilikuwa inakaribia kuisha mwaka.
Unaweza ukasongesha microphone chini tu hapa hivi.
Oh, hivi.
Hivyo. Yes.
Okay. Nilikuwa nimekuja ilikuwa mwaka 2015. Sasa nikikuja kung'ang'ana ili nisaidie familia yangu. So vile nilikuja kufika huku pia maisha ikanikalia ngumu, nikasukuma nikasukuma, but ikafika mahali nikaanza kutafuta kazi ya nyumba, sikuwa napata. Nikaenda kazi ya mjengo, nikafanya fanya nikafanya fanya. Kufika mahali hiyo kazi pia haikunipeleka vizuri. Nikaanzanga tu kung'ang'ana huku na huku. Kwa siku naweza kula chakula mara moja. Sasa ikafika mahali nikakuja nikashikana na rafiki yangu. So kushikana na rafiki yangu
Kwanza turudi nyuma kidogo.
Ndio.
Watu wengi wakitoka kule mashinani wakija Nairobi, wengi hukuja kwa watu wa kwao. For example, you have been invited by your auntie, uncle. Wewe ukija ulikuwa unakuja kwa nani?
Nilikuja kwa cousin yangu.
Oh, your cousin.
Yeah.
Okay. So hapa baada ya kushikana na rafiki?
Sasa after kushikana na rafiki yangu, huyo rafiki akaniintroduce kwa mama mwingine. Sasa kuniintroduce kwa huyo mama, akaniambia huyu mama mtu anataka msichana wa kazi. Mi nikaenda nikaanzanga kufanyia huyo mama kazi. So kufika mahali huyo mama akaniambia, akafika mahali akasema, "Unaweza kubali kazi ya kuishi?" Nikasema ya kuishi hapana, cause nimekuja na mtoto na nimeacha kwa cousin yangu, haitawezekana cause alikuwa mtoto mdogo sana. Kufika hapo akaniambia ni sawa. Sasa mi kwa sahi kwenye nimefikia nataka wasichana wa kuishi cause alikuwa anataka wasichana watatu, alikuwa na familia kubwa kidogo. After hapo akaniambia nitakutafutia kazi. Nikakaa baada ya miezi 2 akanitafutia kazi kwa mzungu wa kwanza. Akanitafutia kazi nikaenda nikafanyanga na huyo mjamaa. Alikuwanga na ni mtu ye pia ni hakai kwa boma, ni mtu anapenda kusafiri. So alikuwanga ananiachia nyumba, mimi nilikuwa na manage. Anaweza enda akae mwaka, akae miezi hivyo, akuja anapata vitu zake ziko sawa. So kufika ilikuwa 20 2020, 2021, wakati wa corona vile ilianza. So corona vile ilikuja ikampeleka mbio, alikuwa ni mtu ako na asthma, ako na magonjwa mingi mingi kwa mwili. So kufika hapo ugonjwa ikakuja ikamlemea. Vile ilikuja kumlemea sasa ikakuja ikashikana na hiyo mambo ya corona. So hiyo siku akapelekwa hosi, vile alipelekwa hakuwahi rudi tena mpaka na saa hii.
Alifariki?
Eh, alifariki.
Ilikuwa huyu alikuwa bosi wako wa kwanza ama?
Wa kwanza, eh.
Oh, so corona alikufa during the corona period.
Yeah. So vile alikuja akakufa hivyo, rafiki yake alikuwa ananijua. Vile alikuja akaniambia, "Centrine, niko na rafiki yangu anataka mtu mwenye anaweza msaidia." So vile alinipea hivyo, nikasema ni sawa, umenisaidia cause aki maisha ya Nairobi bila kazi hakuna kusurvive. Akaniambia twenda, akanipeleka akaniintroduce kwa huyo sasa mwenye akaniintroduce kwake. So kufika kwake nikaanza, kesho yake akaniambia kuja kazi. Akamwambia the way niko vile niko polite, niko trustworthy hivyo. So akanitrust pia na yeye. Nikaanza kufanya kazi na huyo madam. Pia naye ni sio Mkenya, ni mtu wa Indian, anatoka ni wa Italiano, wanatoka Italian.
Oh, alikuwa Muitaliano.
Yeah.
Okay.
So ni bibi na bwana, hawana watoto. So tukaanzanga hii 2021 kufanya nao kazi. Tukafanya vizuri, pia nao ni watu wa kusafiri. Walikuwa wanaenda wanakaa miezi 2 3, wanarudi nyumba yao iko sawa. Walikuwa wanapendanga kusafiri sana. So kuna wakati sasa vile tumefika hii 2025 December, wakasema hawataenda mbali, wanaenda tu hapa Mombasa kukaa.
So hawa Italiano.
Eh, ilikuwa saa Disemba wanaenda tu kutuliza kutulia huko 'cause wako na nyumba huko Mombasa Malindi. So wakaenda, bibi akarudi Januari. So Walienda tu kwa masiku, ilikuwa for 2 weeks, walienda for 2 weeks.
Walienda kwa muda upi? Oh, which month is this?
Ilikuwa walienda December, last year December tarehe 24.
This year, last year.
Sasa wakaenda, vile walienda wakakakaa, alafu bibi ndiye alirudi. Hiyo madamu ndiye alirudi tarehe 10 mwezi Januari. So ilikuwa Saturday. Sunday sikuingia, nikaingia Monday date 12. So kufika, mi kuingia kazi kama kawaida.
Yes.
Naona madamu amekuja amejam. Anaanza kuniuliza, "Centrine, where is my money? My money is missing." Nikamuuliza, "Which kind of money?" Nikamuuliza tena, "Since when? Na tumekaa since 2021 up to now. Hamjaiona makosa kwangu. Mbona mnasema nimewaibia na mimi sijaiba pesa?" Sa after hapo, huyu mama akanipeleka mbio, akanipeleka mbio, akaniuliza, "Mtoto wako ashakuja hapa?" Nikamwambia yeye nilikuja na yeye 2029, tarehe 29 Disemba kufanya usafi, alafu tukarudi. Akaanza kuniharass, akaniambia, "You and your useless daughter, I want my money. Kama si wewe hujachukua basi ni mtoto wako ndiye amechukua, nataka pesa zangu." Mi nikamwambia hapana, mtoto wangu hawezi fanya kitu kama hiyo cause hata hajui pesa zenye unaongelelea. Nikamuuliza pesa gani, akaniambia ni euros. Nikamwambia inakaa aje? Huyu mama akaniambia no, wewe ndio unastaki kujua but I want my money. Nikamwambia haki mimi for real mbele ya Mungu sijaifanya kitendo kama hiyo, sijaibia mtu.
Kuibia mtu.
Mimi
Labda kwa maisha yako uliwahi kuwa na kesi ya wizi?
Hapana, sijai kuwa nayo.
So anasema umeiba euro pesa ngapi?
Euro, aliniambia euro 1600.
1600 euros.
Yeah.
Yeah.
So after hapo tukaongea, nikamwambia wacha basi nimalize kazi.
Ndio.
Tukishamaliza kazi ndio tuanze kufanya nini, ni tuanze kutafuta tena, maybe ume misplace. Akaniambia ni sawa. After mi kumalizia kazi, aya, nikamwambia nimemaliza, tunaweza anza kuangalia. Akaniambia hakuna haja ya kusema unaangalia, mi nimeangalia kila mahali sijaona pesa. Just go home, ask your daughter to bring my money. Mi nikamwambia mna accuse tu mtoto wangu for nothing, even pia mimi mnani accuse for nothing, hatujaibia mtu pesa. Mimi kitu lengo langu nilikuja hapa kuja kufanya kazi, nisaidie familia yangu na mtoto wangu. Of which mnajua mi ni single mom, sina mtu wa kunisupport.
Yes.
Lakini mama akaanza kuniambia sitaki kusikia maneno kama hayo, enda nyumbani, enda ulizia mtoto wangu. Nikamwambia it's okay, I'm going to ask her. Kama alichukua ni sawa. Aya, tukakaakaa, mi sikuwa na amani ya usiku. Nikakaakaa kufika saa 3 ya usiku, mama tena ananitumia message, ananiambia, ananitumia message kando na yeye kutafuta pesa, pia simu yangu iko missing, chain iko missing na 250 US dollar. Nikamwambia guy tena, hakujibu hiyo message. Alafu kesho yake akaniita twende niende kwake. Ilikuwa sasa Tuesday, kuja by saa 7 tuongee, tuone hii maneno iko aje. So kufika hapo,
Aliwahi before that, ah? Aliwahi kutumia any threatening messages?
Ajai ni nini, but kuongea alikuwa ananithreaten akiongea.
Oh, alikuwa na kuthreaten direct but kwa messages hakuwahi kuthreaten.
Yeah. Yeah.
Okay.
So vile
Now pole sana kwa watazamaji wetu. I believe you guys are listening to her story. The reason to why namkatisha kidogo kidogo tukienda, nataka mupate the whole picture of the story ili tujue ni vipi tunaweza kumsaidia. If you are watching this story and you have not subscribed to our YouTube channel, please subscribe to this YouTube channel. And if you are watching from TikTok, please click the following button so that kila wakati tuna upload a new video you can be able to get our videos. Now, so alikuita on a Wednesday, Tuesday.
Yeah, Tuesday By 1.
Yes.
Nikaenda nikamwambia, akaniuliza, "Do you know where my money went?" Nikamwambia no, I don't know. Na sijaiba pesa zako. Nikamwambia mi nawaambia ukweli kutoka kwa roho yangu, sijai waibia kitu yoyote na siwezi chukua kitu yenu bila nini permission. So mi nawaambia ukweli, even God anajua I'm innocent. My God is witness. Akaanza kuniambia, as we don't believe in God of yours or your Holy Spirit, that is nonsense you are telling me. Akaanza kuniambia hivyo, mi nikanyamaza. So akaniambia Kama utatoa pesa zangu, you are going for jail, you are going to rot in jail. Mi nikanyamaza, sikuongea chochote cause I have nothing to talk about it. Cause nimewambia ukweli from my heart, hawataki kunisikia. Wanataka tu yani waone kila kitu ni mimi, wananieka tu mimi nimewaibia na sijawaibia kitu yoyote. So hiyo siku
Yes.
ikaisha hivyo, akaniambia enda nyumbani, nitakupigia simu mzee wangu akikuja. Mzee wake vile alitoka Mombasa Thursday akakuja, akanipigia jioni simu, Centrine, kuja Friday tuongee. Nikafikiria maybe wamepata pesa, nikasema sawa. So after hiyo Friday kufika, mi nikaenda nikachukua mtoto wangu shule, tukaenda na yeye cause yeye ndiye alikuwa anaaccuseiwa sana kubeba pesa. So kufika huko, madamu akakuwa hataki kuniona, hataki kuona mtoto wangu, yeye alisema anataka pesa. So kufika hapo, bwana kaka akanihoji.
This is not a Kenyan who is accusing you and abusing you.
Yes.
Is a Indian mwenye anaku accuse.
Yes. Ni Italiano.
Muitaliano.
Yeah.
She's accusing you at your own home.
Yes. So after hapo bwanake akaanza
So, Kuku?
kunihoji.
Mm.
Sasa bibi alikuwa ametoka ameenda kuita mapolisi.
Yes.
Cause alikuwa ameambia bwana yake kama hataongea ukweli uniambie ndio aende kuja nao mapolisi. Alitoka. So after hapo mzee akaanza kuniuliza, nikawakania. Mi nikasema aki sijai chukua pesa zenu tangu lini, mbona mnanisukuma nikubali kitu yenye sijafanya? So mzee akaanza kunithreaten akaniambia, if you know you have that money, that money is you are going to use it to buy medicine for your family. Eh? After hapo akaniambia, kaa ukijua bibi yangu ni mchawi. So mzee akaanza kunithreaten akaniambia, if you know you have that money, that money is you are going to use it to buy medicine for your family. Eh? After hapo akaniambia, kaa ukijua bibi yangu ni mchawi. Nikamwambia mimi hata ukisema mimi nimechukua pesa na hizo pesa itakuwa ni matumizi ya kununua dawa kwa familia yangu. Nikamwambia hakuna kitu yote ita happen juu I'm innocent. Hata Mungu hawezi kubali kitu kama hiyo. Akaanza pia kuniambia sitaki kujua, what I want, I want my money. Kwani pesa zenyewe zilitembea na miguu zikatoka hapo? Mi nikamwambia mimi sijui. After 20 minutes akaniambia I'm calling the police. Nikamwambia just call them to come cause me I'm innocent. After hapo kukaa tu kidogo polisi wakakuja. Kufika wakamuuliza, pia huyu mtoto ndio mna accuse ameiba? Wakasema mtoto hatutaki kumtoa, hatutaki kumuona hapa, wacha arudi shule. Nikapigia mtu akakuja akachukua mtoto akarudi shule. Mi nikabebwa na polisi mpaka wapi? Kileleshwa police station. Tukaenda tukaandikisha statement. After hapo, hao wakamaliza wakaenda, mi nikaachwa hapo. So mapolisi wakaniambia, uko na 20,000 ushikilie kama bond uende nyumbani uangalie mtoto. Mi nikawaambia sina. Vile niliwaambia sina, wakaniambia basi toa 10, nikamwambia mi sina pesa. Ikabidi
Polisi walikuwa wanataka 10,000.
20,000 bond, yeah.
20,000 wa Kileleshwa police station.
Yeah.
Okay.
So mi sikukuwa nayo hizo pesa, niliombea siku 3 kwa marafiki, zikafika siku ya tatu, hiyo Saturday jioni, ndio nikatumia. Kuna kazini yangu akakuja
Na hiyo wakati wote uko cell bado?
Niko cell, nimekaa ndani tu hapo.
Ulikaa kwa cell for how long?
Nikaa siku 3.
Siku 3.
Yeah.
So kabla hatujaendelea, experience ya pale kwa cell, how were you treated in the cell?
Hawakuwa wabaya.
Hawakuwa wabaya?
Eh, hawakuwa wabaya, walikuwa wananitreat vizuri. But kuna wenye walikuwa wanakuja wakinipima imani. Wakasema kama uko na pesa, si uchukue tu pesa kidogo. Ujitoe kwa hii ngori. Nikawaambia mimi hapana. Sina pesa yoyote. Hata yenye mnataka nitoe, ninaombaomba tu kwa marafiki. Ikifika ndio maybe nitoke, isipotoka, itosha ni sawa. So
So in this police cell, were you given a place to sleep maybe?
Yeah.
Ulikuwa unapewa mahali pa kulala?
Nilikuwa napewa.
Okay, so you stayed there for 3 good days.
Yeah.
So from there, how did you get the money to pay the bills at the police station ndio ukaweza kutoka?
Kuna askari mmoja alikuwa mama. Huyo mama alikuwa mtu mzuri sana. Ndiye alikuwa ananiambia kaa na hii simu na usipatwe.
Anza kupigia pigia watu simu wa kutumia pesa. So vile walikuwa wanatuma, nilikuwa nawapea namba mwenye atakuja nayo alipe ndio nitoke. Ikakuwa hivyo. So kijana alikuja akasimama na akanisimamia, hizo pesa zikatosha. Akakuja akanitoa. After kunitoa, kufika mwezi wa pili, ilikuwa mwezi wa pili, ndio sasa wakachukua hiyo nini wakapeleka Kibera Police Station, Kibera Law Court. So hiyo siku ikafika, nikaenda. Kufika huko tena, nikasomewa mashtaka.
Oh, sasa from the police custody umelipa bill ya 20,000 ndani ya polisi.
10. Nilitoa instead ya 20, niliwaambia sina.
Ukalipa 10. So you paid 10,000 kwa police station wakutoe.
Nikalipa 10.
So now hawakutoi, wanakupeleka kwa koti.
Walinitoa.
Walikutoa wakakupeleka wapi?
Walinitoa nikaenda kwa nyumba. Nikakaa for 3 days. Nikaenda niende Kibera Law Court.
Okay.
So kufika huko nikaenda
But I don't know if the Kenyan constitution allows someone to pay money at the police station. I don't know, my great viewers, I don't know if the Kenyan constitution allows an individual to pay money at the police station. It is not a bond given by the authorities or the court. This is the money she paid at the police station Kileleshwa. Okay, now after 3 days you went to the court.
Yeah.
Kukakuaje?
Kufika huko nikasomewa mashtaka. Vile tulisomewa mashtaka nikamaliza hivyo, nikaulizwa ulifanya, nikamwambia sikufanya chochote. Akasema sawa, enda utarudi siku fulani. So ndio tukaandikiwa tena hiyo siku after hapo sasa kusomewa mashtaka, nikaambiwa tunataka cash bail ya 100K.
Wanakuambia kotini sasa?
Yeah, kotini. Sasa after hiyo walikuwa wamenirudishia yote yenye nilikuwa nimeshikia huko.
Oh, ulirudishiwa ile yenye ulipeana Kileleshwa?
Nilirudishiliwa. So hiyo nikachukua nikakaa nayo. Kukaa nayo nikaambiwa tunataka nini bond ya 100K. Nikajiuliza nitafanya aje? Nikapiga simu kila kona sikupata.
Hao ni akina nani ulikuwa unapigia simu?
Ni marafiki, watu wa nyumbani, hata kwetu hawajiwezi. Unajua sasa pia mimi Ni first born.
ndio first born.
Tena hatuna baba, alikufanga 2016. Sasa ni mama ako tu. Pia naye anakaanga tu mtu mwenye mgonjwa kila wakati. So nikashindwa ndaanzia wapi. Na shamba yenye imebaki ni kwa mlango tu kuna huku, cause vile babangu alikuwa mgonjwa, waliuza kashamba kidogo wakamsaidia ili apona, lakini hakupona. The same same tena vile brother yangu alikufa, walikata kidogo tena hivyo ndio sasa tusaidie bili tuone vile itakuwa. Ikabaki tu kidogo. Sasa nikapiga hesabu, nitatoa wapi hizi pesa zote? Nikiuliza nyumbani mama anasema sasa mama nifanye aje sasa sina kitu. So ikabidi nilikuwa na vitu zangu za nyumba. Nilikuwa nikaamua tu basi nitumie mtu, ni sister yangu sasa. Nikamwambia enda uniuzie hii na hii na hii na hii. Tuone kwenye sitafikia, tufanye nini? Tuanze kujua kuomba sasa kwa marafiki.
Mlipe bond.
Yeah. So vile niliambiwa 100K nikawaambia sina, wakaniambia utatoa half yake. So nikasema Yeah.
50,000.
So nikatoa. Nikajaribu sasa sister yangu akauza TV, akauza gasi, akauza kitanda, akauza radio, aliuza kila kitu kwa nyumba.
Kwa nyumba yako sasa?
Kwa nyumba yangu. Sasa ukienda ni maisha tu. Yaani nimeanza zero. Sina anything sahi kwa nyumba. So akauza. Akauza ikakuja 32 plus hiyo 10 tukaongeza ikafika 42. Mama alikuwa na kambuzi. Akauza kambuzi 6,000, akakuja akaongeza. Ikafika 48. Nikakopea mahali sister yangu, nikampigia mwambia mtu fulani akupee 2,000 ongezee. Nilikaa wiki mzima jela.
Ulikaa?
Nilikaa wiki mzima sasa huko upande wa nini Kibera.
Kibera Law Court huko.
Kibera Police Station. Nikakaa wiki mzima wakitafutanga tu hizo pesa. Kufika Friday pesa zikajaa. Nikakuja nikatolewa. Nikaenda kwa nyumba. Kufika nyumbani mtoto wangu aki kweli sijui. Mtoto wangu alikuwa ako traumatized. Amekaa mtoto wangu Anianta
Pole.
Pole.
Sijui.
I'm sorry. I'm sorry for that, mami. Take heart.
Nilipata mtoto wangu si mtoto wangu. Mtoto yani amekaa tu kama mwenye hana wazazi. Yaani mimi ndio mama tena baba. Sasa kama haingekuwa jirani sijui mtoto wangu angekuwa wapi. Because hao watu wamefanya mtoto wangu kitu mbaya ikihappen kwa mtoto wangu sijui angefanya aje na ni mtoto msichana. So ikakuwa hali ni ya kung'ang'ana. After hivyo kutolewa kwenda nyumbani, nikakaa mwezi wa kwanza, kuna mwenye alijitolea akanilipia nyumba mwezi mmoja. Sasa vile alilipa hivyo, nikakaa.
Yes.
Kukaa, natafuta kazi hakuna, natafuta vibarua hakuna. Kwenye unaenda wanasema leta makaratasi, ukiacha utapigiwa simu na hiyo simu utapata. So nimekaanga tu kwa nyumba ya wenyewe. Nikakaa miezi 6 yote, sijalipa chochote. So kufika hii mwezi wa 8 landlord akasema, ai mama, nimekuvumilia vya kutosha. Sasa hapa sina huruma tena na wewe mwenyewe ujue vile utajipanga. Nataka mtu mwingine aingie kwa hii nyumba. Alinianza Friday ya hii wiki jana. Nikasema aje nitafute, nikipata kidogo nitakupea, akakataa. Saturday akakataa, Sunday akanitoa asubuhi nje, akatoa vitu nje, akanitupia nje, nikashindwa kwenye ninaenda, nikakuwa Yeah.
Sunday ya last week.
Nikakuwa stranded. Nikashindwa
Na mtoto.
Sasa nikashindwa nitaanzia wapi maisha. Kwa siku kula pia ni struggling. Kukaa pia ni stress. Ukitaka kusema tumpigie mtu simu akusaidie, lakini mtu atashika simu kwa anajua tu nataka kuomba. Au ukienda kwa majirani pia, unaweza enda ubishie mtu ako kwa nyumba lakini hatafungua mlango kwa anajua tu unaenda kuwasumbua. Nikashindwa vile nitafanya. So vile nilitupia vitu nje, nikapigia cousin yangu ako huku Nairobi, huku Mlolongo. Nikamwambia aki kuzo, aki huku mimi kimeumana na nimeshindwa penye naenda. Akaniambia, uko na fare? Nikamwambia mimi sina fare, lakini ukinitumia nitaweza kuja. So ilibidi nitafute rafiki yangu mmoja, nichukue hizo vitu zangu, nikampea niekee, nikuje ning'ang'ane huku. In case nikipata pesa, nifanye nini? Nirudi, nichukue nyumba, nianze maisha fresh. 'Cause hata pia mtoto wangu shule.
Huku unataka kumbadilisha shuleni?
'Cause nilikuwa nataka tu aendelee amalizie hapa, maybe nibadilishe next year. But mtoto wangu pia shule, yani wanamfukuza usiku na mchana. Hakai class. Akifika hivi rudi, wanamwambia usiwahi rudi tena. So, arrears pia shule ni mingi sana.
Pole sana mami, pole sana kwa kile ambacho unaenda kupitia na kile ambacho tayari umepitia. Baada ya kufukuzwa kwa nyumba, where did you
Sahi, vile nilifukuzwa hivyo nikapigia cousin yangu simu, akanitumia fare. Akatuma, vile alinitumia, mi nikapanga saa vitu zangu kwenye nitaeka zikae. Nikapeana rafiki yangu. Sikuwa na fare pia yeye, naye alikuwa mbali na mimi. But alisema, angalia mtu wa motorbike. Abebe akileta, na alafu tutaongea naye ni pesa ngapi, nikamtafuta. By the way wakaongea wakasikizana. Kutoka kwenye mi nilikuwa nakaa na kwenye yeye ako, alimpea tu 500 ili kubeba vitu akimpelekea kwake, saa hii ziko kwake. After hapo, mi nikarudi, nikapanda gari, cousin yangu akanidirect mpaka nikafika Mlolongo.
Yes.
So kufika Kwa cousin yangu sasa.
Mlolongo unaenda kwa nani? Okay.
So vile nifika huko Mlolongo, nikaelezea hiyo cousin yangu story yenye nimepitia. Akaniambia, "Aki sis, ninakuhurumia, lakini usijali." Akaniambia, "Usijali, mambo itakuwa sawa. Kila kitu achia Mungu." Nikasema sawa. Sa after hapo akaniambia kuna mahali nafanya kazi ya mjengo. Tunaweza enda nawe nikuombee ruhusa, ni nafasi ufanye ushikilie isite kukaa hapo kwa stress itakuua. So after
So huyu cousin yako ni msichana ama wa kijana?
Ni kijana.
Okay.
Yeah. So after Ako na bibi.
Ako na bibi? Okay.
Sasa akaniambia ni acha hapa mtoto akae na bibi yangu, sisi tuende tutafute. Sasa tukatoka Mlolongo, sasa tuko wapi? Ruiru. Hapo ndio sasa tunafanyia mjengo. Mi sasa nalala side, hiyo side ya mjengo.
Unalala site, eh?
Yeah.
Kwa nini?
'Cause kutoka hapo mpaka Mlolongo ni mbali, fare kila siku na sina.
So hapo sasa tunalala kwa nani?
Ni hapo tu wametengeza kanini hapa hivi. Sasa simiti zinakaa hapa, mimi nimeweka kama mattress hapa na nini ya kujifunika.
Oh.
Hapo ndio sasa.
So wewe ndio ni kama bado unalinda hizo simiti na nini?
Sasa mimi ndio nalala hapo.
Okay.
Sasa hata hiyo kazi sasa ni siku ya tatu nikifanya. Sijakaa sana.
Mnalipwa shilingi ngapi kwa siku?
700.
700.
Yeah.
Na leo ni siku ya tatu.
Yeah.
Definitely good viewers. This lady joined my TikTok na baada ya kujoin my TikTok nikiwa na service alijaribu akanitafuta sana na akaweza kunipata. So I told her, according to what you are trying to share with me personally, huenda sitakupatia hiyo msaada. But if you share your story with Kenyans, because you Kenyans are the best people, even those ones who are living outside, they can help you in one way or the other. So I told her to come and share her story on this media platform so that tuone vile mnaweza mkamsaidia. That's why she's here today. Hata in fact ameomba ruhusa kazini, right?
Yeah.
She was at work. Ameomba ruhusa because I'm running a lot of errands na nafaa kuwa naondoka pia Nairobi. So she had to share the story, niwaekee hapo kwa YouTube na TikTok ili muweze kumraisia some little capital. Mumwekee hizo mamia moja, mamia mbili, mamia tatu, yani kadri ya uwezo wenyu tu. Now, saizi unaishi at the site.
Naishi side.
So what next on this case?
Hii kesi, huyu mama ndiye anasukuma sana, anataka nifungwe for nothing, na sijawaibia. Mimi niko innocent, hata Mungu anajua sijaibia mtu yoyote pesa na kulanga kwa jasho yangu. So anashindanga akisema at least anifunge for one year. Sasa nifunge, mtoto wangu atakaa aje? Ndaishi, mtoto wangu atakaa aje, atasoma aje, atakula aje? Na mamangu mzazi mwenyewe pia nayo katoto naweza itwa amekufa cause ako tu hivyo.
Ako ni mgonjwa mgonjwa.
Eh.
Yes.
Ni pressure, sukari, ni vitu mingi. So mimi ndio nilikuwa nasimama naye wakati nilikuwa kazini kumbuyia madawa. Lakini for now sina chochote. So anakuanga mgonjwa mpaka naambiwa ndo huyo. Mama hata hatujui kama atapona. Lakini naambianga tu Mungu amshikilie, siku moja nikipata kazi nitaendelea kusimama na yeye. Naomba tu. Kenye naomba tu Wakenya wanisaidie nisifungwe kwa kitu yenye sijafanya.
Okay, ni appeal gani ambayo ungependa kuambia Wakenya waweze kusaidia, kwa sababu hii kesi pale Kibera Law Court umeambiwa when is the next hearing?
Itakuwa mwezi wa 9 tarehe 14.
Mwezi wa 9 tarehe 14.
Yeah.
So kulingana na mama anasema she wants to jail you for one year.
Yeah.
And according to you, you are pleading that you are very innocent. Hakuna kitu ya mtu uliona.
I'm innocent. Hata hiyo pesa yenye wanasema sijai jua zinakaa kala gani.
Euros.
Yeah, sijui.
Now, kuna Wakenya mbalimbali wanakutazama, kuna watu wanakutazama kutoka America, kutoka United Kingdom, kule Qatar, Saudi Arabia. People are watching you from different countries. Ni ombi gani ambalo ungependa kuwaomba au watu ambao wanakutazama?
Mi ombi yenye naomba usaidizi kutoka kwa Wakenya ama kwa watu kando vile umesema. Naomba tu wanisaidie waniondolee hii mambo ya kesi ili nikuwe free cause imenifunga kila kitu, imenifunga saa hakuna kitu naweza fanya. Juu natafuta hii hakuna kenye kinafanikiwa. Nataka tu wanisaidie waniondolee hii mambo ya kesi nikuwe free. Nataka nikupata freedom, nijue naenda tafuta kazi. So hata mwenye ako willing kunipea
Now I will start a hashtag called Freedom for
Centrine Wanjala.
Freedom for Centrine Wanjala. Anybody who is listening to this video, I'm going to post it on TikTok. I want us to post the photo. Nitaweka picha zake kila mahali. Freedom for Centrine Wanjala. Na kama wewe uko pale, you are a lawyer, you feel like unaweza ukasimamia msichana kotini. Danstan Omari, tumekuona ukitetea watu kama hawa. I am appealing to Danstan Omari. Please, Kenyans, tag Danstan Omari kwa hii video. Najua Danstan Omari, this lady does not have money to pay you. But Danstan Omari umekuwa ukisaidia watu, unaweza ukamsaidia. Please, Kenyans, tag Danstan Omari, tunataka aende asimamie kesi ya huyu msichana because Kama ni kuzungusha yenye amezungushwa hivyo na she is innocent, then this lady needs to pay this. Anafaa alipe huyu Centrine. Now unaambia nini wa Kenya?
Wakenya mkinisaidia mi ndashukuru, cause what I need, I want to have my freedom. Hiyo ndio nataka tu mnisaidie. Kama mtaweza pata kwa kitu kidogo mnirushie pia mi ndashukuru.
Because your child needs to eat and so on.
Yes.
So fellow Kenyans, mimi sitaki hiyo pesa mtume kwa akaunti yangu wala kwa M-Pesa yangu. Anything you have for contribution, nataka mumtumie kwa namba yake. Yeye anipigie tu simu aniambie, "Pastor Clinton, thank you so much for that interview. Leo tumekula, naweza rent tena." Now Centrine, share your M-Pesa number ama namba ile yenye watu wakikutafuta wanaweza wakakupata nayo.
Yes. Sa, namba yangu ni 07.
Songesha microphone kwa mdomo.
Namba yangu ni 07 400 690 78.
07
400 690 78.
07 400 690 78.
78.
Pia nitaweka hiyo namba kwenye first comment, alafu pia nitaiweka pale kwenye screen. If you want to talk to Centrine, kumpatia nguvu, kumtia moyo, to pray for her, call that number. Tuombe na yeye. She needs us today more than anything. Tusiache wenzetu waangamie kwa mikono ya foreigners, because these people are just foreigners amba wanakusumbua.
Yeah, foreigners, yeah.
They're just foreigners. So tusiache mwenzetu ateseke na aumie in the hands of foreigners. So if there is anything we can do, Kenyans, please let us come together. Tuone huyu Centrine tutamsaidia vipi. From Shims Media, Shims Family and Shims Updates on Facebook, we want to tell each and everyone mwenye amesikiza his story, thank you sana. And Centrine, I'll give you a word.
Yes. Yeah.
The Bible tells us that God is aware of everything that is happening around us.
Yeah.
And He will protect you no matter what.
Amen.
If you are innocent, God will protect you. He will fight for you.
Amen. Amen.
Nataka nikutie moyo, my dear sister. Anytime uko na shida, usikuwe unalia. When you are crying, unapatia the devil nguvu ya kukushinda.
Nasikia.
Anytime you face a problem, get a very silent place, enda uombe. Piga tu magoti, omba. Tell God, this is not my fight. It is you fighting for me. And I know a fight that you are fighting for me, I'm going to be a winner.
Amen.
Sometimes you don't need to talk, kwanza kujibizana na watu. Sometimes keeping silence tells ukinyamaza unaambia adui yako kwamba I have left this war to my God.
Yes.
Na vita yoyote tunaachia Mungu hayashindwangi. Sometimes unaweza piga story unaambia kila mtu, kumbe wao ndio wana plan against you.
Kabisa.
Be prayerful, najua Mungu atakupigania.
Amen.
So to our viewers, thank you for your time. Let us meet again to our next story. Do you have a story that you wish to share with Shims Media? This is the platform. Call on my number, then tuone vile tutasaidiana. Bye bye and God bless you all.
Amen.